Naam. Bana, tumeshafika katika eneo husika la tukio. Tuko hapa Hanang Katesh na nyuma yangu kama unavyoweza kuona, hii ni nyumba. Nyumba hii tunavyoambiwa na wenyeji wetu ni nyumba ya mchungaji. Angalia maajabu, nyumba zilikopo zingine zote zimesombwa na tope na miti inayotoka juu na majabali makubwa, lakini nyumba hii ya mchungaji imebakia na imeathiriwa na matope tu. Yaani tizama maajabu ya Mungu, matope tu ndio yaliweza kuathiri katika nyumba hii, yamegusagusa tu basi. Na hivi tunavyokwambia, tunaingia ndani, unakwenda kushuhudilia ama kwenda kuona ni kitu gani kinaendelea huko ndani. Twende. Naam, sasa hapa ndio tunaingia ndani moja kwa moja, tunakwenda kushuhudia yale ambayo yalikuwa yamejiri, na kama unavyopata kuona ndugu mtazamaji, hili ni tope limeingia, limefunika mlango. Kama unavyopata kuona mlango huu na hii nyumba yote imepigwa na tope, na huko ndani tope limeingia na limejaa. Hii ni sehemu ya maji kwa ajili ya kunawia na nini, kote kumejaa tope ndani kama unavyopata kuona. Vyumba vyote hivi, nyumba nzima imejaa tope ndani, limeingia.
Au hiyo nyumba imejaa tope.
Lakini ndio nyumba pekee ambayo imepona, haijavunjika, bali ndani kumejaa tope kote huku.
Wanasema hii wanasema hii nyumba ni ya mbunge mstaafu, nyumba ya mbunge mstaafu.
Kote huku kama unavyopata kuona tope haya.
Tuondoke. Twende.
Tunakwenda mlimani kule kwa ajili ya kuweza kuona mengine ambayo yanaendelea na kuweza kujua mengi zaidi. Mungu kashusha tope huku na ameshusha na miti mikubwa imetoka juu ya mlima. Wewe angalia maajabu ya